An Aisha radhiyallahu anha, ipokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema ikhtasama Sa'd ibn Abi Waqqas wa Abd ibn Zam'ah fi ghulam, walikhasimiana Sa'd ibn Abi Waqqas na Abd ibn Zam'a al-Qurashi al-Amiri, kaka yake Sauda, Sauda bintu Zam'a ummul mu'minin, katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mmoja akiitwa Sauda bintu Zam'a ambaye ni ummul mu'minin radhiyallahu anha, kaka yake anaitwa Abd bin Zam'a. Sasa Saad bin Abi Waqqas ambaye kinasabu ni mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abd bin Abi Zam'a wanagombania kijana, mtoto anamgombania. Faqala Saad, akasema Saad, ya Rasulullah, hadha ibnu akhi Utbah ibn Abi Waqqas, huyu ni mtoto wa ndugu yangu Utba ibn Abi Waqqas. Ahida ilayya annahu ibnuhu, alinihusia mimi kwamba yeye ni mtoto wake, amenihusia mimi nimlee. Mambo ya wasia, eh? Utba amwambia Saad kwamba ndugu yangu, mimi nina mtoto pale, mtu mwenyewe ni yule fulani, mimi nikifa mlee. Sasa sema ahida ilayya annahu ibnuhu, alinihusia mimi kwamba yule ni mtoto wake. Unzur ila shabahihi, mtazame kwenye kufanana kwake. Mtoto mwenyewe alikuwa akiitwa Abdurrahman bin Zam'a, tazama alifanana na ndugu yangu Utba, yeye na Utba sawa sawa, hebu tazama ya Rasulullah. Waqala Abd ibn Zam'a, akasema Abd ibn Zam'a, hadha akhi, huyu mimi ni ndugu yangu. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wulida ala firashi abi min walidatihi, amezaliwa katika tandiko la baba yangu kutoka kwa mjakazi wake. Baba yangu alikuwa na mjakazi wake, amezaliwa chini ya tandiko lake, kwamba huyu ilikuwa ndio mjakazi wake, yeye ndiye ni masul katika hilo, na amepatikana mtoto. Sasa kama Utba kaleta vurugu zake, hata kama mtoto kafanana naye, lakini huyu ni ndugu yangu mimi, amezaliwa katika tandiko la baba yangu, kitanda hakizai haramu, ndio maana yake. Hadha akhi ya Rasulullah, huyu ni ndugu yangu ya Rasulullah. Ala ulida ala firashi abi min walidatihi, amezaliwa katika tandiko la baba yangu kutoka kwa mjakazi wake. Fanadhara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila shabahihi, akamtazama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kule kufanana kwake na Utba ibn Abi Waqqas. Faraa shabahan bayinan bi Utba, akaona kufanana kuliko kuwa wazi kabisa na Utba. Da, kweli amefanana na Utba kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtazama yule kijana na anamjua Utba ibn Abi Waqqas ni mjomba wake pia. Mtoto kafanana sana Utba huyo. Lakini alifanyaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faqala huwa laka ya Abd ibn Zam'a, akamwambia huyu ni wako wewe ewe Abd ibn Zam'a, wako. Alwaladu lilfirash, mtoto ni wa tandiko, kitanda hakizai haramu, ndugu yako. Maadamu amezaliwa na mjakazi wa baba yako, ndugu yako, mtoto ni wa tandiko. Walilahiri alhajar, na ana mzinifu jiwe, hapati kitu. Walilahiri, na ana mzinifu alhajar, jiwe, muradi wake laisa lahu walad, hapati kitu, ana mtoto. Bal lahu alhajar tahqiran lishani, tapata yeye jiwe tu kwa kulidharau jambo lake. Kweli sawa, amefanana, lakini amempatapata vipi sasa? Alimuoa mwanamke mjakazi wake? La, si mjakazi wake, basi خلاص ana kitu. Wahtajibi minhu ya Sauda. Angalia tena sasa, shangazi huyu atakuwa ni Dada yake, sio dada yake. Lakini pamoja na hivyo anamwambia wahtajibi minhu, na vaa hijabu kujikingana yeye, ya Sauda, ewe Sauda, kwa sababu Abd ibn Zam'a na huyu Abdurrahman ibn Zam'a na Sauda bintu Zam'a ummul mu'minin, inakuwa wote ni ndugu, baba yao ni mmoja. Lakini kutokana na hii shubha ambayo ipo, amefanana na Utba ibn Abi Waqqas, na mpaka Saad ibn Abi Waqqas amepata ujasiri, amekuja kumdai, anadai kwa wasia wa kaka yake. Kaka yake anajua kitu gani alichokifanya. Sasa pamoja na kwamba huyu ni ndugu yenu, pamoja na kwamba huyu ni ndugu yenu, amezaliwa kwenye kitanda cha baba yenu, lakini Sauda, Mtume swalla salam amwambia mkewe Sauda, vaa hijabu mbele ya huyu Abdurrahman. Hamjaelewa sio? Kwa maana kwamba jambo lina utata hili, pamoja kwamba ni ndugu yenu, lakini huyu ndugu wa utata huyu. Kwa Sauda vaa hijabu. Falam yara Sauda qat, hajawahi kumuona Sauda kabisa kabisa tangu alipoambiwa hivyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajamuona tena. Anasema Utba bin Abi Waqqas alimuhusia kaka yake Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, alimuhusia kwa mtoto wa jaria, mjakazi. Mjakazi wenyewe alikuwa ni wa Zam'a, Zam'a ambaye ndiye baba wa Ummul Mu'minina Sauda. Akamwambia ndugu yake kwamba yule mimi ni mtoto wangu, kwa sababu alifanya uchafu katika wakati wa jahilia. Yalitokea hayo katika jahilia kabla ya Uislamu. Kwa yule ni mwanangu, mimi nikifa ujue ni ndugu yako. Ala, sawa. Au mjue kwamba yule ni mtoto wa ndugu yako, kwa maana na yeye ni mwanao huyo. Na katika ada ya watu wa jahilia hapo zamani walikuwa wakiwaunganisha, wakiwachukua watoto wao wa zinaa, wakiwaweka, wakiwafanya ni watoto wao. Sasa ilipopatikana wakati wa Fathu Makka, Saad bin Abi Waqqas akaenda kumchukua Abdurrahman bin Zam'a kwa kutimiza wasia wa kaka yake Utba, na akapata nguvu baada ya kumuona kweli mtoto yule amefanana na kaka yake. Alipotaka kumchukua ndipo alipotokea Abd bin Zam'a, kaka yake Ummul Mu'minina Sauda bintu Zam'a, akamwambia hapana, huyu huwezi kumchukua, si mtoto wa ndugu yako, huyu ni ndugu yangu mimi, ni mtoto amezaliwa katika firashi ya baba yangu, kwa hiyo huyu ni ndugu yangu, nitamchukua mimi. Kwa hiyo wakapeleka hoja zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama Abdurrahman akaona amefanana vile vile na Utba, lakini Utba hakumpata kwa njia za kisheria. Akamwambia basi sawa, pamoja na kwamba Utba amefanana naye huyu, lakini bado atakuwa huyu ni mtoto wa Zam'a. Kwa hiyo huyu Abdu na Sauda, huyu ni ndugu yenu, mchukueni. Lakini wewe Sauda, hata kama ukiwa wewe ni dada wa huyu, bado unatakiwa uvae hijabu kwake. Kwa hiyo akaibatilisha dalili ya shabah fi ilhaqi nasab, ile dalili ya kufanana katika kunasibisha kuunganisha na nasab, akaibatilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu hawanasibishwi na watu kwa sababu eti walifanana, watanasibishwa na watu kwa utaratibu wa kisheria. Unaelewa? Mtu atanasibishwa na watu fulani kwamba huyu ni ndugu yao, huyu ni baba yake, kwa sababu ya utaratibu wa kisheria na sio kwa sababu ya kufanana au hawakufanana. Utaratibu huo ni wa kijahilia. Mtume swalla salam aliuvunja siku nyingi, hakuna utaratibu huo. Idha Allahu jaza ma'sharan bifi'alihim wa nasrihim arrahmana rabbil mashariki faakhzaka rabbi ya Utayba ibn Malik ولقاك قبل الموت إحدى الصواعق. Utba ibn Abi Waqqas alikufa katika kufuru, Kwa sababu huyu pia katika vita vya Uhud alikuwepo katika safu ya makafiri. Huyu aliyehusia ndugu yake kwamba mimi nikifa, bwana Saadi na mtoto wangu kule kamchukue. Huyu bwana alikufa katika kufuru, hakuwa Muislamu, na mambo haya aliyafanya katika jahiliya. Na al-Imamu Ibn Ishaq al-Muttalibi katika kitabu chake Al-Maghazi, kadhalika Ibn Hisham katika Sira, wanaeleza kwamba huyu bwana ndiye aliyemvunja meno ya mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vile, ndio alimpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam akang'oka meno ya mbele katika vita vya Uhud. Mpaka Hassan bin Thabit akasema ile maneno nitangulia kuyasema hapa katika shairi zake, akasema idha Allahu jaza ma'sharan bifi'alihim, pindi ambapo Allah tabaraka wa taala atawalipa watu, makundi ya watu kwa vitendo vyao, wa nasrihim arrahman rabbal mashariqi, na kule kumnusuru kwao arrahman, mola wa mashariki. Fa akhzaka rabbi ya Utayba ibn Malik, basi akufedheshe mola wangu ewe Utayba ibn Malik. Akaleta kwa tasghir, anamkusudia Utba ibn Malik. Walaqaka qabla almauti ihda as-sawa'iqi, na Allah akukutanishe wewe kabla ya kufa na moja katika vimondo vya au katika moto wa radi, Allah akuangamize. Yani Hassan bin Thabit aliwahi kumshambulia Utba bin Abi Waqqas bin Utba bin Malik.